Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Ebana, uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Ebana, leo kwenye Nyundo Gossip ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Ebana, leo kwenye Nyundo Gossip tunaye Mama Dangote on air, ambapo moja kwa moja tunaenda kuungana naye kwenye line hapa kutuweza sakata zima la Harmonize, Harmonenga, mtu hatari, Konde Boy Jeshi, kuhusiana na swala zima lote aliweza kuzungumza on air. Tunaye Mama Dangote, tumsikize Mama Dangote huyu hapa kwenye line ya simu.
Hello?
Hello.
Eh,
Habari yako mama?
salama.
Mzima kabisa.
Mi mzima, si wewe?
Madale wanasemaje Madale?
Hakuna usemi.
Hakuna msemo.
Eh,
Watoto wetu wote hawajambo wakina Nasibu.
wote hawajambo.
Nasibu yupo?
Hayupo.
Ah, hajarudi kutoka Marekani bado.
Bado hajarudi.
Ah, lakini huyu mwanae umemsikia huyu mwanao mdogo naye yupo Harmonize anakujaga kukusalimia?
Hapana kwa kweli.
Hajawahi kumsalimia.
Hajawahi. Eh, hajawahi.
Ila mnawasiliana.
Hapana.
Ah, hivi ulimsikia haya maneno aliyosema juzi haya ulimsikia?
Sijasikia chochote. Alisema nini kwanza?
Ah, sisi tunasikia tu mara Wasafi mkono wake upo. Alishakwambia mama mpatanishe na kaka. Inaonekana kama mambo magumu hivi kwa upande wako. Nini tatizo?
Kwanza kabisa hajawahi kunitafuta kuniambia niwapatanishe, hajawahi.
Hajawahi kukutafuta?
Hapana kwa kweli.
Mbona anasema kwamba amekutafuta na alikuwa anataka usuluhisho watoto wako wote wawili waweze kupatana kama ilivyokuwa awali, lakini mambo yamekuwa magumu sana kwa upande wako kumpatanisha Rajabu pamoja na Nasib, wanao wapenzi kabisa wanao kuwapenda Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Nini ambacho kimekwamisha zaidi unahisi mpaka umeshindwa kuwapatanisha watoto wako hao wawili?
Kama nilivyokuambia, hajawahi kunitafuta, na kama angewahi kunitafuta kwa lengo hilo ningewapatanisha, kwa sababu ni jambo jema na ni nia nzuri mtu kukutafuta ufanye kusuluhisha matatizo yake na mwenzie, lakini hajawahi. Angenitafuta pia ningewasuluhisha, ila hajawahi.
Lakini hali ya Dangote mwenyewe unaionaje? Je, unathibitisha kwamba kuna huo mtafaruku upo?
Mimi sijauona, labda kwa upande wao wao vijana huko wao wenyewe, lakini mimi kama mzazi wote na watoto wangu sijaona tatizo.
Na ikitokea labda Harmonize kaja kwako, utampokea mikono yote miwili na kuweza kuwasuluhisha?
Nitawasuluhisha kwa sababu ni jambo jema.
Lakini unatamani siku moja kuona kazi ya Diamond Platnumz na Harmonize tena?
Yeah, wote ni wanamuziki na wanafanya vizuri, kwa hiyo kitakuwa ni kitu kizuri.
Unawaambiaje watu ambao wanasema kwamba Diamond ni mtu ambaye anawanyonya baadhi ya wasanii wenzie, na kwa upande mwingine kwa amezungumza maneno tofauti? Wewe kama mama unazungumziaje swala hili?
Mimi sijaona kama kuna mtu anamnyonya mwenzie, sijaona kwa kweli, ila kama kuna hiyo ishu ya unyonyaji, nahisi kuna sehemu nzuri tu wanaweza wakaenda wakatatua hayo mambo na akaweka sawa.
Lakini wewe umekuwa ukisikiza nyimbo pia za Harmonize, unasikilizaga?
Yeah, nikisikia nasikiliza.
Kuna ile moja ile anasema anamlea mama baba analia, ile umewahi kusikiliza ile?
Niliwahi.
Maana wanasema kama anatupia madongo hivi kwa upande wako. Wewe mwenyewe unasemaje kuhusu hilo?
Mimi ni muziki ule anaofanya na sijaona kama mimi kanisema. Mimi nachukulia tu ni muziki, mtu anaandika kile kitu anajisikia kufikisha ujumbe kwa jamii basi.
Lakini unaonaje mchango wa Harmonize kwenye muziki wa Tanzania? Wewe unauonaje?
Ana mchango mzuri, anatoa nyimbo kali, watu wanasikiliza, watu wanapenda, kwa hiyo ana mchango mzuri.
Wewe msanii nambari moja ndio unamkubali kwa Tanzania hii, msanii gani?
Aha, wote wazuri, wote wazuri. Namkubali kila mmoja wapo anayefanya vizuri.
Nani huyo?
Yeyote anayefanya vizuri mimi tu namkubali.
Kwa sasa naamini nani anafanya vizuri?
Ni sio binafsi, wote wanafanya vizuri.
Kweli. Bana mama, mimi nikushukuru na maneno yako yamesikika. Hebu mpe neno moja Harmonize pamoja na mwanao Diamond Platnumz kuhusiana na sakata zima ambalo liko sasa mjini kuhusu ugomvi wao huo. Unawaambia neno gani kama wanao na mashabiki pia wanaowafuatilia na wapenzi wa muziki wa Tanzania? Wewe kama mama wa msanii mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz Chibu Dangote, unawaambie neno moja watoto na wasikilizaji wa Nyundo TV kuhusiana na sakata zima hilo la Harmonize na Diamond Platnumz.
Mimi napenda kuwaambia tu watoto wangu wafanye kazi vizuri, wasisikilize maneno ya watu, yaani wao wafanye tu kazi, maneno ya watu wachane nayo, wafanye mziki mzuri, Tanzania ijulikane. Na kwa upande wa mashabiki, nahisi tu wote wawasapoti, waache kuweka matabaka basi.
Diamond anarudi lini Bongo?
Mtajua tu akirudi. Yeyote anayefanya vizuri mimi tu namkubali.
Kwa sasa naamini nani anafanya vizuri?
Ni sio binafsi, wote wanafanya vizuri.
Kweli. Bana mama, mimi nikushukuru na maneno yako yamesikika. Hebu mpe neno moja Harmonize pamoja na mwanao Diamond Platnumz kuhusiana na sakata zima ambalo liko sasa mjini kuhusu ugomvi wao huo. Unawaambia neno gani kama wanao na mashabiki pia wanaowafuatilia na wapenzi wa muziki wa Tanzania? Wewe kama mama wa msanii mkubwa wa Tanzania Diamond Platnumz Chibu Dangote, unawaambie neno moja watoto na wasikilizaji wa Nyundo TV kuhusiana na sakata zima hilo la Harmonize na Diamond Platnumz.
Mimi napenda kuwaambia tu watoto wangu wafanye kazi vizuri, wasisikilize maneno ya watu, yaani wao wafanye tu kazi, maneno ya watu wachane nayo, wafanye mziki mzuri, Tanzania ijulikane. Na kwa upande wa mashabiki, nahisi tu wote wawasapoti, waache kuweka matabaka basi.
Diamond anarudi lini Bongo?
Mtajua tu akirudi.
Shukrani mama.
Poa.
Bana, kama tulivyosikia, huyo ni Mama Dangote ambaye ameweza kutuambia maneno kadhaa wa kadha, na hivyo ndivyo ilivyo hali halisi ilivyo, kwamba ameweza kututhibitishia kwamba Harmonize bado hajamcheki na hawajawasiliana kwenye simu wala kuonana. Hivyo basi Harmonize pengine atakuwa na mengi ya kuongea, na hivi karibuni tutamtafuta kutueleza juu ya kile ambacho endelevu ambacho kimewahi kumkuta Harmonize. Nikusii wewe ambaye umeweza kukaa karibu na sisi, uendelee kukaa karibu na sisi, uendelee kukaa karibu na sisi ili kuweza kupata habari moja kwa moja, na tutakuletea habari juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusu sakata zima la Harmonize na Diamond Platnumz. Shukrani, nikutakie siku na wasaa mwema.